Naam, mimi naitwa Oswin Henry Mkinga. Mimi ni mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa wilaya ya Temeke, kwa maana ya kwamba ni mwenyekiti wa wilaya wa wenyeviti wote 142, lakini ni mjumbe wa kamati ndogo ya hamasa ya SENSA ya wilaya ya Temeke ambayo iliteuliwa na Mheshimiwa DC siku ya tarehe 28 mwezi wa 7. Kimsingi nimefurahi sana kualikwa katika tamasha hili. Nimeona maandalizi ni mazuri, mwitikio ni mzuri, na huu ni mwanzo. Tutaendelea kukusanyika na maeneo mengine zaidi, maeneo ya wazi kama Zakhem, iwe ni Mwembe Yanga, iwe ni Mbagala, popote pale, Mbagala Kuu, sijui kule Buza, kwa Mpalange kule, twende kote tukatoa elimu. Mimi niseme kitu kimoja tu, umuhimu wa SENSA ni mkubwa sana, kwa sababu tukihesabiana tutafahamiana, tutajuana tuko wangapi, lakini kubwa kuliko yote ni serikali tutairahisishia utoaji wa huduma za kijamii. Itaweza kutupa huduma kwa uzuri zaidi kuliko sasa ambapo inabuni kwamba tuko wangapi. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wote wa wilaya ya Temeke, hata mmoja tusiache kuhesabiwa. Na jambo moja kubwa ambalo tutakuwa tumemtendea haki Mheshimiwa Rais ni kuwaruhusu wenzetu wenye ulemavu nao kuhesabiwa. Wakihesabiwa wale hawafi. Mtanzania akihesabiwa hafi. Ni utaratibu wa kawaida, upo kwenye dini zetu, upo kiserikali. Kwa hiyo naomba sana wananchi wote tujitokeze siku ya tarehe 28 tuanze kuhesabiwa. Msiogope, makarani watapita kuanzia tarehe 21, 22, 23 tutahesabiana, 24 zoezi litakwenda mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo wananchi popote pale mlipo msihofu. Ukiwa una hofu, uzuri ni kwamba hofu yako itatolewa. Kila karani wa SENSA ataongozana na viongozi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti atakuwepo, mtendaji atakuwepo, wajumbe wa serikali za mitaa watakuwepo na viongozi wengine kuhakikisha kwamba matapeli hawaji kututapeli, hawaji kuharibu zoezi letu. Kwa hiyo ni zoezi salama kabisa, na tunafahamu zoezi hili ni kwa mujibu wa sheria ile sura namba 351 ile ya sheria ya takwimu. Kwa hiyo tunakwenda vizuri tu. Na jambo hili lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 262 fungu la 206 linazungumzia mambo haya kuanzia A mpaka K. Ile I pale katikati ndio inasema mambo ya SENSA ya watu na makazi kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Watanzania ni wasikivu, Wanatemeke ni wasikivu. Temeke hatuna dogo. Temeke tuko wengi, Temeke tutajitokeza, tutahesabiwa, na tunaomba kila mmoja wetu ajitokeze kuhesabiwa. Mimi nitahesabiwa, Mheshimiwa DC atahesabiwa, mkurugenzi atahesabiwa, dasi atahesabiwa, wakuu wa vitengo watahesabiwa, wenye viti wa serikali za mitaa watahesabiwa, wabunge watahesabiwa, madiwani watahesabiwa, wananchi wote tutahesabiwa. SENSA kwa maendeleo yetu, tujiandae kuhesabiwa. Temeke iko tayari.
Maulid Saidi Abdallah Kanila ni shekhe wa kata hii ya Mbagala, kwa maana nipo katika baraza la mashekhe wa kata hii ya Mbagala. Tumefika hapa leo ndani ya ukumbi huu wa St. Anton. Lengo letu ni kuhamasishana katika swala zima la kuhesabiana kwa ajili ya SENSA ambayo tunaiendea Agosti 28 mwezi huu. Mimi nikiwa kama kiongozi wa dini ya Kiislamu na ni shekhe, jambo hili ni muhimu sana hata katika dini yetu. Imehimiza mambo ya SENSA, wanachuoni wanatuhimiza mambo ya kuhesabiana, sababu ndiyo maendeleo na kupiga hatua ya juu zaidi. Lazima wale viongozi wetu wajue kwamba wananchi tuko wangapi, na hilo tunahakikisha kwamba tunathibitisha kupitia kitabu chetu kitukufu Quran. Mwenyezi Mungu yeye ndo muasisi wa jambo la SENSA la kuhesabu wanadamu na wasiokuwa wanadamu. Kwa hiyo na jambo hili litaendelea pia katika viwanja vya Zakhem karibuni hapa kuanzia hivi leo tutatangaza lini, lakini hapa karibuni tu tutakusanyika pia ili kuwapa elimu wananchi wa dini tofauti tofauti, tuwaelekeze ili tushirikiane na serikali, tuwaunge mkono serikali katika swala zima la kuhesabiana. Atakayepinga huyo inabidi aelimishwe, anaonekana kwamba hajaelewa. Kwa hiyo apate elimu ili hili jambo liingie vizuri na tuisaidie serikali yetu ya Mama Samia ili mambo yaendelee vizuri zaidi.
Hongoa ni mchungaji wa kanisa la PMC, niko Vikunai, lakini pia ni katibu mkuu wa kanda Ya Mashariki, katibu mkuu mteule. Tumeshiriki leo katika semina ya SENSA ya kuhamasisha SENSA, lakini jambo ambalo tutalifanya tena katika viwanja vya Zakhem, tutawaambia tarehe ni muda gani kwa ajili ya mambo haya. Kwa swala la kidini ya Kikristo, SENSA ni halali. Tunaona hata kitabu cha Mwanzo kina kitabu cha Hesabu miongoni mwa vitabu vitano vya Musa kinazungumzia habari ya SENSA mbili ambazo zilifanyika. Tunaona hata Mwokozi Yesu Kristo alizaliwa katika tukio la SENSA walipokuwa wanaenda kuhesabiwa katika mji wao. Na haya wananchi wote ninawatakia mshiriki kwa ukamilifu kabisa kuhusu SENSA, na Mungu awabariki sana.
Jambo letu limekwenda vizuri, na bahati nzuri tunazo media ambazo kwa namna moja ndio vyombo ambavyo vinapeleka mbali ujumbe huu. Kwa hiyo mimi ninaamini ujumbe huu sio tu upo hapa, umefika sehemu inayohitajika. Aliyejitoa katika hili basi Mungu atamlipa badala. Na haya yote tunafanya kwa ajili ya kuunga juhudi za rais wetu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika nchi hii.